Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Yesu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana jibu maswali yako katika jina la Yesu. Amekupa neema kuwepo leo, najua kupanga, lakini Bwana ametaka uwepo leo. Amen. Haleluya. Mungu akubariki. Nataka tujifunze alafu tuombe kidogo. Kuna kitu jana nilikuwa nikisoma kuja asubuhi na nataka tuone hekima iliyo sahihi katika himizo la utoaji wa sadaka. Naomba sauti, weke sauti vizuri sehemu yangu. Hekima iliyo sahihi katika himizo la utoaji wa sadaka. Hekima iliyo sahihi katika himizo la utoaji wa sadaka. Leo sio mhubiri, mhubiri naye mgeni wetu. Nataka kipindi cha Sunday School wiki lisali moja tuweze kuona hii. Yes, yes, safi. Haleluya. Hapo himizo lililo sahihi, hekima iliyo sahihi katika himizo la utoaji wa sadaka. Hekima iliyo sahihi katika himizo la utoaji wa sadaka. Nilijifunza jana sana kuhusu mfalme mmoja kwenye Biblia na nikasema Roho Mtakatifu tusaidie kulihubiria kanisa. Hekima iliyo sahihi katika himizo la utoaji wa sadaka. Nataka tumwangalie mfalme mmoja katika Israeli aliyeitwa Yoashi. Huyu Yoashi tukifungua, hebu tufungue wote kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 24. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunaona Yoashi alipata wazo ndani ya moyo wake la kutaka kuikarabati nyumba ya Mungu, yani hekalu, na kuamsha tena shughuli za kiibada zilizokuwa zimeharibiwa na watawala waovu waliokuwa wametangulia. Watawala waovu walikuwa wametangulia, wakawa wameliharibu hekalu. Sasa mfalme akaja ndani yake na wazo la namna gani ya kufanya ili kuweza kutengeneza nyumba ya ibada zilizokuwa zimeharibiwa na watawala waovu. Hebu tusomee mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tufungue wote Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24. Ni sura nzuri sana. Kuna kitu Roho Mtakatifu akanifundisha na nikatamani tuseme na wewe kwa siku ya asubuhi ya leo. Yes.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala.
Yes.
Akatawala miaka 40 huko Yerusalemu.
Ndiyo.
Na jina la mamaye aliitwa Sibia wa Beersheba. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zote ya Yehoyada kuhani. Yehoyada akamwoza wake wawili, naye akazaa wana na binti. Ikawa baada ya haya, Yoashi alikuwa na nia ya kuitengeneza nyumba ya Mungu.
Alikuwa na nia ya kufanya nini? Ehe, endelea kidogo.
Akawakusanya makuhani na Walawi.
Ndiyo.
Akawaambia, nendeni mijini mwa Yuda, mkakusanye katika Israeli wote fedha ili kuitengeneza nyumba ya Mungu wenu mwaka kwa mwaka.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anatoa agizo kwamba enendeni sasa kwa nyumba ya Israeli mkakusanye ili tuweze kuitengeneza nyumba. Hivyo kwa kuwa alijua ukarabati unahitaji fedha, alichagua hatua ya kuwatoza watu kodi ya nyumba ya Mungu. Hivyo akawateua Walawi wasimamie jambo hilo tangu mwanzo hadi mwisho, lakini likawa limechelewa. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Likachelewa mpaka akawauliza. Hebu tuendelee kusoma pale. Tuendelee kusoma.
Akafanya bidii kuliharakisha neno hili.
Ndiyo.
Walakini Walawi hawakuliharakisha.
Unaona, lakini Walawi hawakufanya nini? Yeye anatamani, ana kiu Nifanye kitu fulani, lakini Walawi ambao amewaambia wafanye, akaona hawafanyi, akaona maendeleo ambayo alikuwa anayatarajia hayapati. Nini anafanya? Kuna kitu nataka tujifunze. Kuna hekima ambayo aliitumia ambayo ilisababisha hata leo kanisa la sasa tukifika wakati tukajua namna ambavyo Mungu anataka kwa namna ya kutoa sadaka kwa ajili ya nyumba ya Mungu, utaona ambavyo kila mmoja atakuwa na furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lakini mfalme akaja na mkakati mwingine ili shughuli hiyo ifanyike kwa haraka na wakati. Akaona kuliko kuwalazimisha watu kulipa kodi, ngoja aweke sanduku kubwa katika lango la hekalu na kupiga panda kwa watu wote wa Yuda wamtolee Mungu wao kwa hiari bila shuruti. Amen. Amen. Nataka tusomee kuanzia pale, endelea hapo mpaka 14.
Mstari wa 6.
Ehe.
Mfalme akamwambia Yehoyada wao, akamwambia, mbona hukuwataka Walawi waitoze Yuda na Yerusalemu kodi ya Musa mtumishi wa Bwana na ya kusanyiko la Israeli kwa ajili ya hema ya ushuhuda?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kuwa wana wa Athalia yule mwanamke mwovu walikuwa wameibomoa nyumba ya Mungu na vitakatifu vyote vya nyumba ya Bwana wamewapatia Mabaali. Basi mfalme akaamuru, nao wakafanyiza kasha, wakaliweka nje langoni pa nyumba ya Bwana.
Wakafanyiza nini? Kasha. Ehe.
Wakaliweka nje langoni pa nyumba ya Bwana, wakapiga mbiu katika Yuda na Yerusalemu kumletea Bwana kodi aliyoiweka Musa mtumishi wa Mungu juu ya Israeli jangwani. Wakafurahi maakida wote na watu wote, wakaleta na kutia ndani ya kasha hata wakaisha. Ikawa wakati walipoletewa kasha, wasimamizi wa mfalme kwa mkono wa Walawi, nao wakaona ya kwamba kuna fedha nyingi.
Nyingi.
Huja karani wa mfalme na msimamizi wake kuhani mkuu wakatoa yaliyomo kashani, kisha ulichukua kasha na kulirudisha mahali pake. Ndivyo walivyofanya siku kwa siku, wakakusanya fedha tele. Na mfalme na Yehoyada waliwapa hao waliofanya kazi ya utumishi wa nyumba ya Bwana, nao wakawaajiri waashi na maseremala ili kuitengeneza nyumba ya Bwana, na hao pia wafuao chuma na shaba ili kuitengeneza nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mafundi wakafanya kazi yao, nao wakaimaliza, wakaisimamisha nyumba ya Mungu kama ilivyopasa, wakaifanya imara. 14. Nao walipokwisha wakaleta mbele ya mfalme Yehoyada fedha iliyobaki iliyofanyishwa kwao vyombo vya nyumba ya Bwana, vyombo vya utumishi navyo vya kutolea, na miiko na vyombo vya dhahabu na fedha. Wakatoa sadaka za kuteketezwa katika nyumba ya Mungu daima siku zote za Yehoyada. Nini tunajifunza? Nilipata kujifikiri sana. Nataka tujifunze hekima aliyoitumia. Hapo kwanza alitumia nguvu, aliwalazimisha watu kutoa, watu hawakutoa. Amen. Amen. Akaja na mkakati mwingine, akasema sasa tuchukue kasha tuliweke pale mlangoni, alafu tutangaze kwa Israeli yote, tuseme yeyote ambaye moyo wake unapenda kumtolea Mungu kwa hiari. Biblia inasema watu wakafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakanini? Wakafurahia kumtolea Bwana. Nasema watu wakatoa, watu wakatoa, watu wakatoa, na nyumba ya Mungu ikajengwa ikaisha, na fedha nyingi zikabaki, na watu wengine wakatengeneza vyombo vya dhahabu vya nyumba ya Mungu, na watu wakamfurahia Bwana. Sasa nini ambacho Mungu alikuwa akinifundisha? Utoaji wenye baraka na anaohitaji Mungu ni ule wa hiari na sio wa kulazimishwa. Narudia, utoaji wa baraka anaohitaji Mungu ni ule ambao mtu anautoa kwa hiari, sio kulazimisha. Mchungaji mmoja Wakati fulani akaniambia, mchungaji, njoo hubiri kanisani kwangu na ujenzi wa kanisa. Nikamwambia sifanyi biashara, sije kuwashawishi watu wafanye kwa lazima. Leo kumekuwa na huo mtindo, na namkumbuka mama mchungaji Mungu alipompeleka kwenye ukumbi wa hukumu mbinguni, kwenye hukumu ya wachungaji. Mnakumbuka? Amen. Ambao mmefuatilia ushuhuda, wakati Mungu anamuonesha miongoni mwa wachungaji walioachwa kwa sababu ya kuwahubiri watu kwa kuwalazimisha. Amen. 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 Lakini utoaji ambao Mungu anauhitaji ni ule ambao mtu anautoa kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Kama kanisa la Kristo lazima tufike hatua hii kwamba viongozi hawashawishi watu kutoa mchango, mfano zaka, kama himizo la kodi. Usipofanya hivi unachukuliwa hatua. Usipofanya hivi unatengwa. Usipofanya hivi unafukuzwa. Tulichopewa na Mungu ni kukufundisha umuhimu wa utoaji wa zaka. Tulichopewa na Mungu ni kukufundisha umuhimu wa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usilete injili ya kuwalazimisha na kuwashawishi na kutoa sheria kama walifanya huyu. Alipowalazimisha watoe, watu hawakufanya. Alipoweka kapu na watu wakatoa kwa hiari, watu wakatoa kwa moyo wa kupenda. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja aliwahi kuhama kanisa akanifuata. Akasema, mchungaji, tumeambiwa tununue gari ya mchungaji na kila mtu atoe 150,000. Mimi maisha yangu hata kuiona sijawahi kuiona. Na ikionekana utaki, unatangazwa madhabahuni, unatengwa kwa sababu ulikuwa haumpendi nani? Mchungaji. Fikiri hiyo sadaka ina baraka mbele za Mungu. Ina baraka mbele za Mungu. Kwa kila Jumapili anasimama mzee au mtu wa matangazo, anaongea, anawapitisha, amesimameni ambao hataki mchungaji awe na gari, watu kwa aibu. Sasa kila Jumapili anafanya nini? Kila Jumapili anafanya nini? Si sadaka ambayo Mungu anaitaka. Bwana asifiwe. Huyu mama akaamua kutoka ahame kanisa kwa sababu kila Jumapili wanasimamishwa na maneno makali na kuamuru kufukuzwa kwa sababu hawataki mchungaji awe na nini? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana usikubali kufanya jambo ambalo moyo wako, maana Mungu sadaka anayoipokea ni sadaka ambayo mtu anaitoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari. Na nyinyi mmeona, ni mashahidi, kila mmoja amefanya. Kuna wengine hawana fedha, wametoa nguvu zao. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hawana hiki, wametoa maombi yao, wakawaombea wale wamefanya. Kila mmoja alifanya kwa moyo wa kupenda. Hiyo ni sadaka ambayo inambariki Mungu. Kuliko kuweka kiwango cha 150,000. Huyu mtu hana biashara, mambo yake ni magumu, labda anauza karanga, huyu mwingine ana kazi, yani rahisi kutoa kwa haraka. Sasa huyu ambaye hana cha kutoa, ikitokea amefanya hivi, anaambiwa simama, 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 nyinyi ambao ni wapinzani, nyinyi ndio wachawi nyinyi. Wewe utajisikiaje? Unatamani kutoa, huna cha kutoa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Sasa tuende kwenye Kutoka. Tuende kwenye Kutoka. Kutoka 35 mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu cha Kutoka Sura ya 35 mstari wa 4 na 5, Biblia inasema, kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana.
Ndio. Katoeni kati yenu matoleo kwa nini?
Kwa Bwana.
Ehe.
Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo dhahabu na fedha na shaba.
Katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Nani anaambiwa na Mungu? Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambia watu wangu waje wanitolee. Lakini anayekuja kumtolea Mungu sadaka ila ambaye moyo wake umemuhimiza, moyo wake umependa kutoa, sio mtumishi. Guswa, guswa mtumishi, gusa na wewe, gusa hiyo nguo yako bwana, hebu gusa unipe hiyo kanga yako. Ndio hiyo. Kwani unanigusisha? Amen. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Usimwambie mpendwa mwenzio guswa. Mwache aguswe mwenyewe. Haleluya. Akiguswa mwenyewe. Mama mmoja alinifurahisha sana humu ndani. Anasema kuna siku Mungu alimuonesha usiku kuna mtu anampa mkate. Alipoamka akasema, akamfuata, hebu nipe mkate wangu. Mungu akasema unipe. Wewe ndio unanipa mkate wangu. Unao wewe. Akasema nimeambiwa na Mungu unanipa mkate. Wakati ajaja akatokea mtu mwingine kwa moyo mzuri tu. Akasema mama, nakuleta. Akasema hiyo sio ya kwangu. Hiyo kuna mtu. Mimi ya kwangu kuna mtu Mungu ameniambia ana mkate wangu wa leo. Akasema utaka, akasema ni kweli na shida, ila hiyo hela sio ya kwangu. Najua kuna mtu mwingine. Kamtafuta, kuna mtu anahitaji. Mimi ya kwangu kuna mtu Mungu ameniambia. Sema kamfuata huyo mtu. Halo, Mungu ameniambia una mkate wangu. Nipe mkate. Akasema ni kweli kabisa. Akatoa, wakagawana, akamfurahia Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilipenda hekima. Shetani alitaka aje aondoe baraka ile, akatokea haraka. Akasema ni kweli kabisa, lakini hii sio ya kwangu. Mimi usiku kuna mtu nimeonyeshwa na nikaambia ana mkate wako huyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa anasema, Biblia inasema, kisha Musa akanena na mkutano wote wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloniamuru Bwana akisema, katwae kati ya matoleo ya Bwana mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo. Mungu anamwambia nenda kwa watu wangu, lakini uende kwa mtu ambaye anapenda. Sema anapenda. Sema anapenda. Sema anapenda. Anasema nenda, Mungu ameniamuru, sio ameniamuru niende kwa mtu nikazungumze na watu alafu niwaambie Mungu anataka moja mbili tatu, lakini ukatoe kwa mtu ambaye anapenda. Sema anapenda. Bwana Yesu asifiwe. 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 Hata ingekuwa ni kitu gani kimesimama, usije ukafanya kitu ambacho moyo wako hujataka, utakuwa unapoteza. Hata ungeinuka vipi, ikiwa moyo wako umesema toa shilingi 10,000, toa 10,000, moyo wako umetaka, hiyo ni baraka. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu. Soma mstari wa 21 hapo hapo. 21 na 23. Twende mbele kidogo. Sikia anachosema.
Mstari wa 21 hadi 23. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana.
Ishi hapo. Unaona? Sasa alipotoa tangazo, wakaja watu wenye moyo wa kupenda, wakaja watu ambao Anakuja na 1,000, huyu anakuja na 10,000, huyu anakuja na maji, huyu anakuja na chakula cha mafundi, huyu anakuja kujitoa kubeba. Kila mmoja ambaye moyo wake ulipenda, haleluya. Na watu wakafanya kazi kwa moyo. Chini mwambie yule mama kisha ambaye alikuwa anachukua sadaka, afa anaenda kwa chombo cha sadaka hamna hela. Anafanya hivi. Anarudi. Halo. Halo. Ijumaa tena anaenda. Akanasema sadaka anakula nani? Kwa akaamua atoe. Watu sadaka anakuja kabisa naye tena kwa unyenyekevu tena. Miaka ilienda. Sasa huyo mama wakati bado ni binti akaolewa, akaa kwenye ndoa muda mrefu hajapata mtoto. Miaka ikapita. Baada ya miaka mingi kupita, siku moja akajikuta mjamzito. Jamani, mambo mazuri. Watu ubarikiwe, watu kanisani, mchungaji kafurahi, watu jamani, Mungu mzuri. Bwana asifiwe sana. Watu wakafurahia. Mama ambaye ameomba miaka mingi amepata ujauzito, ikawa ni furaha. Hii ikaanza kumstoka mwezi wa kwanza, wacha imsumbue. Amna kula, amna katoto kanakataa, kanapiga makofi, ni kutapika, ni kuumwa, umwa, umwa, mama kanyoka. Tesa kweli kweli. Imefika miezi 9, ameenda pale uchungu, kiwa akipima kitoto huko ndani, mama na watoto, yani ana furaha. Kwenda hospitalini, imefika wakati wamefika hospitalini, wakaambia mama, kwa sababu ni ya kwanza lazima ufanye operation, hakuna jinsi, itokoe mama au mtoto. Akasema nahitaji tu mtoto, ndugu yangu, fanyeni vya kufanya madaktari. Wakaitana madaktari, umeenda theater, ile kupiga tu piku kalia, ikatoka pumzi, tumbo fyu. Mama Max unajua wanaweka nusu kaputi huko anaona. Kuona hivi akazimia. Sasa madaktari wakaanza kushangaa, nini kimetokea hiki? Sasa wakati amezimia, mtu akamtokea akasema, unajisikiaje? Kama unavyonidanganyaga kwenye kapu la sadaka, umevuna ulicho. Aliposhtuka ni kulia, akazimia tena. Akishtuka akasema akazimia tena. Sasa mwishoni akasema wewe utaleta nisamee, ikabidi wamshone, wakamtoa na bandage lake. Imefika Jumapili, wamemleta kwenye wheelchair, anakuja kanisani analia. Sasa watu ni Jumapili hawana habari, kuna ibada kama ibada inaendelea, anapita pale mlangoni, anaingia ndani, analia, mchungaji nisamee, mchungaji nisamee. Sasa watu jamani, karibu ibada watu wamebaki, sasa watu wamekaa wanamsubiria, tukusamee nini? Maana hawajui kisho mkuta anakuja na wheelchair kwa wakulia wanalia. Mama tena wepesi wa kulia, wanaanza kulia mapema. Habari yako. Basi mtoto kapotea, basi hamna mtoto. Basi kalia, akamleta madhabahu, kalia masaa mazima. Mama, tuambie tukusamee. Tunalia ibada inaenda mara mbili, mambo gani tunafanya? Tuambie nini tukusamee. Amen. Machozi. Mpe maiki. Maana Mungu alimwambia uende ukaseme pale mbele. Amen. Mnisamee, nikusamee. Miaka yote sitoagi sadaka. Utoagi nini? Wewe mfurahi. Mpaka basi. Naendaga nafanya hivi. Nafanya miaka yote. Ni kwa sababu hujui unayemtolea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hujui unayemtolea. Jamaa, unaweza ukafanya hivi. Ninyi ni mashahidi na miaka sasa sijawahi kumlazimisha mtu kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anazidi kutujengea kanisa letu. Mungu anainua watu kutoka mbali kwa njia ya Mungu. Kwa mdogo mdogo Mungu anafurahia sadaka yako. Mtu mmoja alileta kitu fulani nyumbani. Wakati Mungu akatuonesha akasema, unaona huyu ilikuwa afe, lakini alitoa sadaka hii kwa moyo. Kwa sababu ya moyo wake ameongezewa miaka ya kuishi. Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe unaweza kufikiri ulitoa tu kwa sababu hukulazimishwa kwamba niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema, yaani nyinyi washirika wote mko hapa, nyumbani kwangu hamna friji hata muone. Kutoka hapa, watu haraka haraka. Nani ana friji hapa? Natoa haraka haraka na kulia. Hiyo haina baraka hiyo. Moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa anasema watu wakaja ambao mioyo yao ilipenda. Nataka kanisa la Mungu ujue, unapoamua kumbariki mtu, usimbariki na kinyongo, ambaye moyo wako umependa, unasikia raha kumbariki ndugu yako. Hiyo baraka ina nguvu. Na niliwaambia hapa Ijumaa, kuna vitu vidogo vitawapeleka watu jehanamu. Anasema nalikuwa niko na njaa kunipa chakula. Wasema wapi Bwana ulipomuona fulani, kwa nini hukuonesha huruma zako? Kwa nini ulimwacha amekufa na njaa? Ondoka kwangu wewe mwovu. Anaongea na watakatifu. Kumbe Mungu anapenda mtu ambaye moyo wake unaisikia vizuri. Usinungunike katika kumtolea Bwana. Ikiwa moyo wako hata ukikaa hapo kwamba jamani, simama useme, unasema hapana, wakati huu mchungaji natamani kufanya, ila wakati unakuja mimi nitaomba tu. Tunaisikia furaha kabisa. Usisimame na wewe kusema kitu ambacho hauna. Kazi ulipofanya unakuwa ni dhambi kwako umejiletea. Bwana asifiwe. Bwana akaniambia liambie kanisa. Amen. Niambie nini? Kuna watu wanasimama kuahidi ni kwa sababu watanionaje watu, nifanye kwa imani. Kama hujasikia huko usifanye. Ukisikia huko fanya, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma 25. 25.
Mstari wa 25.
Hapana. Kutoka 25 1 hadi 8. Alafu tuende kitabu kingine tuende tukaombe.
Kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza hadi wa 8 sura ya 25.
Ndio.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda.
Sikia. Sikia.
Mtatoa sadaka, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Unasikia? Unasikia anachosema? Nataka uone mwanangu, ipige mstari maandiko hayo yakusaidie. Mungu anamwambia Musa. Mama mmoja maskini amestaafu, akakutana na nabii, sema nabii, kamtabiria Bwana sema utoe nyumba yako, katoa nyumba yake. Sasa hivi ni kichaa. Kichaa mama ameruka akili kichaa. Sasa watoto wamemfukuza, hana pa kwenda, katoa nyumba. Ni Mungu gani ambaye anakuambia utoe nyumba alafu wewe ndio ukakae wapi? Wewe ndio ukakae wapi sasa? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amegeuka kichaa. Mama mmoja akamfuata akasema, mchungaji, yule mama amekuwa kichaa kwa sababu yako. Umeongea injili, ukamhimiza atoe. Bwana anasema utoe. Wakati Bwana akusema leo mama watoto wamemwacha, ndugu amemwacha, ni kichaa barabarani, anavua nguo, anakimbia, anatembea. Huyu akifa, fikira mama amefanya hivi. Ni kitu ambacho nakupa maandiko ya kusaidia. Mungu anapomtuma mtumishi wake anasema nenda ukanichukulie sadaka ambayo mtu anapenda, moyo wake unapenda. Ndio Biblia inavyozungumza. Si kama umesoma hilo andiko umesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akanena Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Mtatoa kwake sadaka yangu. Yule ambaye unampa moyo wako unampa kupenda, ndio utatoa kwake sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka utakayoipokea mikononi mwao ni hii. Alafu hasemi vitu vinyonge: dhahabu, fedha, shaba, nyuzi za rangi, za samawi, za zambarau, yote.
Ngozi, kondoo waume ndizo na mafuta, niendelee mbele, na vitu vya thamani, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mungu anafurahia wanangu. Chochote umetoa kwa moyo wa kupenda kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, ziko baraka zinakuja kwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Usije ukafanya kwa mwemko. Sababu kuna nabii amesimama, ametubiri, amezungumza. Amen. Ikiwa moyo wako unasikia moyoni kuna kataa, ukitoa umeharibu. Fanya ambacho moyo wako unapenda. Hebu tumalizie. Tuende kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29. Alafu tutamalizia na Wakorinto. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29. Soma mstari wa 3, alafu wa pili na wa 3, alafu taruka. Twende tukaombe kidogo. Kidogo nataka tuombe.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 26 mstari wa kwanza, mstari wa
29.
Mstari wa pili na wa tatu. Basi kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wangu wote nimeiweka akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu, na rangi mbalimbali, na ya mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu.
Bwana Yesu sasa. Daudi aliweka na akaamua kutoa kwa Mungu wake. Sasa nimemwekea Mungu wangu, ni wewe mwenyewe ujue. Natakiwa nimwekee Mungu wangu, nitoe sadaka kwa ajili ya yatima, nitoe sadaka kwa ajili ya fungu la kumi, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kusaidia wahitaji. Mwenyewe ujiwekee. Sasa nimemwekea Mungu wangu sadaka, ametoa kwa wingi. Hii sura yote ukisoma, anasema ndipo watu waliposikia na wenyewe wakatoa kwa furaha, na mfalme akawabariki watu. Sura nzima inaongelea habari ya kutoa. Watu walifurahia Mungu katika kumtolea Mungu. Kwa tunapotangaza jambo lolote la kimbingu, ili upokee baraka za Mungu, ni pale unapofanya kwa na hata kumtumikia Mungu. Usimtumikie kwa kulazimishwa, fanya kwa moyo wa kupenda. Hiyo ina baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akijua vitu vyote walivyo navyo, vyote vinatoka kwake Mungu, kwa moyo wa kupenda watu wakamtolea. Hatumalizie na Wakorinto wa pili, alafu tufanye ombi moja hapa. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari ule wa 6
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 6 Biblia inasema
hadi wa 9. hadi wa 8.
Lakini inasema neno hili.
Nasema neno hili.
Apandaye haba atavuna haba.
Apandaye haba atavuna haba.
Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa nini?
Kwa ukarimu.
Kwa ukarimu.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni
mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Si kwa huzuni wala si kwa nini?
Kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu hapa, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mungu, mtu anavuna anachopanda kwa Mungu wake. Amen. Amen. Sasa saba anasema hivi, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Tenda kama ulivyokusudia moyoni mwako. Alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu, si kwa huzuni, si kwa lazima, bali kwa moyo wa kupenda. Maana Mungu anampenda mtu ambaye anatoa kwa moyo wa kupenda. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi tena. Unapotoa zaka yako kwa moyo wa kupenda, inafika kwenye kiti cha enzi. Unapotoa sadaka yako iwe ni ndogo ndogo, umeitoa kwa moyo wa kupenda, inafika mbele za Mungu. Mungu humpenda, Mungu humfurahia, Mungu humjali, Mungu humthamini mtu yoyote atoae kwa moyo wa kupenda, anayemtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye maombi ya urejesho ya vitu vyako vilivyopotea. Tufanye maombi ya urejesho. Fungua kitabu cha Yoeli. Mungu akusaidie katika maisha yako. Rudia maandiko haya, na tunaogopa kwenda jehanamu. Sitaki nikahukumiwe kwa kutokuambia, lakini sitaki nikulazimishe, kwa sababu kuna hukumu ya wachungaji ambao wanalazimisha watu kufanya vitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Uko tayari? Soma hiyo. Mungu anataka afanye kitu kwa mtu. Yoeli, fungua wote Yoeli. Yoeli sura ya pili mstari wa 23 na 27.
Kitabu cha
Furahini basi enyi wana wa Sayuni. Bwana mfurahi basi wana wa Sayuni. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu ya kupepeta zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati yenu, ee Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu kwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Iko miaka iliyoliwa na nzige, Mungu anaenda kuirejesha kwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Katika jina la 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 Yesu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Asante kwa uaminifu wako, kwa upendo wako. Kwa jina la Yesu natumia mamlaka ya jina la Yesu kuita na kurudisha kile kilichoibwa, kile kilichoibwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota yangu popote ilipo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, Nakiita chochote changu kilichoibwa toka madhabahu za wachawi, za waganga, za Freemason au kuzimu, au kuzimu, au madhabahu zote za dunia, njoo urudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru, ninaamuru baraka yangu, baraka yangu, nafasi yangu, afya yangu, afya yangu, kibali changu kilichoibwa na madhabahu yoyote ya giza duniani, duniani, ninaamuru irudi. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja, navunja, naharibu kila kafara iliyotolewa kinyume changu, kinyume changu, kinyume changu, kama agano la kushikilia vya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja kila agano, kila agano lililotolewa kwa madhabahu ya kishetani, ya kichawi, ya kipepo, damu ikatolewa kwenye hiyo madhabahu ili kushikilia kibali changu, ili kushikilia nyota yangu, nyota yangu. Ninaamuru hiyo madhabahu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wa madhabahu, wa madhabahu, wa madhabahu, na kupiga, achia. Kila mmoja aombe kwa jina la Yesu. Omba, omba udai. Bwana ameleta hili neno kwa ajili yako. Ikiwa umeibiwa ndoa, umeibiwa kibali, umeibiwa afya, umeibiwa uchumi, umeibiwa kazi yako, mambo yaende, ufalme wote umechukua, iwe nyota yako, iwe kibali chako, amuru hiyo madhabahu, nenda katika roho, tangaza katika roho. Bwana amesema, wana wa Sayuni mtafurahi leo, wana wa Sayuni mtamuinua Mungu leo, maana yeye amerudi kurejesha miaka yako iliyoliwa na nzige. Amuru irejesha, amuru irejesha. Afya yangu njoo, afya yangu njoo, rejesha kile kilichoibwa, rejesha kile kilichoibwa na mfalme wa giza, na mfalme wa giza, iwe ni ndoa, iwe ni familia, iwe ni kazi, rejesha, rejesha, rejesha nyota, rejesha nyota, rejesha kibali, rejesha kibali. Chochote kimechukuliwa na ufalme wa giza, na ufalme wa mizimu, iwe ni ya nyumbani kwenu, amuru urejesho. Rapa seketa rikamanto rababababa shenderebosia, njoo kwa jina la Yesu. Karaba sakata, omba, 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 omba. Haya, kwa jina la Yesu, vunja madhabahu, haribu kila kafara, haribu kila kafara iliyotolewa kinyume chako kama agano la kushikilia familia yako, la kushikilia ndoa yako, la kushikilia uchumi wako, la kushikilia mume wako. Haribu ile kafara, mali zimetolewa, iwe zilitolewa na babu zako, iwe zilitolewa na bibi zako, wakapata uhalali wa kushikilia nafasi yako, wa kushikilia ndoa yako. Haribu kwa jina la Yesu. Raba sekete mando raba baba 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 shenderi baba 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 rakamanto raba rikamanto. Ni haki yako kuwa mzima, ni haki yako kufanikiwa. Piga hiyo madhabahu, nenda katika roho, nenda katika roho, nenda katika roho, nenda katika roho. Madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, madhabahu za mji, madhabahu za mji, piga hizo madhabahu. Amuru waachilie, amuru waachilie, amuru waachilie, waachilie watoto wako, waachilie kazi yako, waachilie uchumi wako, waachilie familia yako. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Ripoposakata kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Natuma damu ya Yesu, damu ya agano, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kufuta kila laana iliyoachiliwa kinyume chako. Ipeleke damu ya Yesu, itume damu ya Yesu, ifute kila laana iliyonenwa kinyume chako, iliyonenwa kinyume chako, laana yoyote juu ya ndoa yako, juu ya maisha yako, juu ya uchumi wako, haribu kwa damu ya Yesu. Iko damu ya agano, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya agano, damu ya agano inafuta, inafuta kila laana iliyotamkwa juu ya kizazi chako, kila laana iliyotamkwa juu ya huduma yako, kila laana iliyotamkwa juu ya uzao wako, juu ya maisha yako, juu ya kazi yako. Iko damu ya agano, futa hiyo laana, futa hiyo laana, futa hiyo laana iliyotamkwa na hizo madhabahu, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za Freemason, madhabahu za Illuminati. Kwa damu ya Yesu nafuta kila laana juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya mke wangu, juu ya watoto wangu, juu ya utumishi wangu. Nafuta kila laana toka madhabahu za familia, toka madhabahu za ukoo, toka madhabahu za kijiji, toka madhabahu za mji, toka madhabahu za wilaya, toka madhabahu za mkoa, toka madhabahu za nchi. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kila laana kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, nafuta kila laana juu ya maisha yangu iliyotamkwa na shangazi, ikiwa unamkumbuka, wote ametamka laana juu ya maisha yako, futa. Huyo ni mzazi wako, futa kwa damu ya Yesu, futa kila laana. Karaba sekete, futa, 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 futa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafuta kila laana iliyoachiliwa kinyume na maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nainyunyiza, nainyunyiza karabasaka ya sauti ya kafara rama sekete iliyosema mauti kwa jina la Yesu. Natuma damu ya Yesu, nanyamazisha, nanyamazisha, nyamazisha kila sauti, kila sauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya kafara iliyonena mauti, iliyonena uovu, iliyonena uharibifu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, futa kila sauti, kila sauti, kila sauti iliyonenwa kwa kafara iliyotolewa, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Natumia damu ya Yesu, nanyamazisha kila sauti ya damu ya kafara iliyonena mauti, naifuta hiyo mauti, iliyonena uovu, nafuta huo uovu, iliyonena uharibifu juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya huduma yangu, inyamaze na ifutike kwa damu ya Yesu, na ifutike kwa damu ya Yesu. Inyamazishe hiyo sauti, hiyo sauti, hiyo sauti ya bibi yako, hiyo sauti ya babu yako, hiyo sauti ya mchawi, hiyo sauti ya mganga iliyonena mauti ya kwamba utavuka, ya kwamba utavuka, ya kwamba utapona. Amuru ya sauti ya mauti itoke kwako. Hiyo ni kwenye ndoto umeota mauti, hiyo ni kwenye ndoto umeota mauti, hiyo ni kwenye ndoto umeota mauti. Futa kwa damu ya Yesu, futa hiyo sauti, inyamazishe kwa jina la Yesu. Niambie nyamaza, kwa sauti ya kishetani, nyamaza. Na anasema neno likatimia kama Bwana hakuliagiza, na anasema neno. Rabashata rabababa, na anasema neno likatimia kama Bwana hakuliagiza. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, futa hiyo sauti. Iko sauti nyingi zimenena mauti juu yako, zimenena uovu juu yako, zimenena mabaya juu yako, ya kwamba hautaolewa, ya kwamba hautazaa, ya kwamba hautainuka, ya kwamba hautasoma. Futa hiyo sauti kwa damu ya Yesu. Hiyo sauti iliyotamka kwamba hautapandishwa cheo, hautapandishwa cheo, hautapandishwa cheo, hautahama. Futa hiyo sauti, hautajenga, hautasoma. Futa hiyo sauti, futa hiyo sauti, inyamazishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nani aseme neno na likatimia kama Bwana hakuliagiza? Nani aseme neno? Nani aseme neno kwenye maisha yako, kwa watoto wako likafanikiwa, ikiwa Bwana hakuliagiza? Hukumu ya sauti, hukumu ya sauti, sauti ya mapepo, sauti ya shetani iliyonenwa kwako, iliyotamkwa kwako ya kwamba utakufa, ya kwamba utafanikiwa. Nimetamka laana, nimetamka uovu juu ya kizazi chako, juu ya familia yako, iwe Na kunyonyesha, utazaa na kunyonyesha, utaolewa kwa ndoa, utafanikiwa. Kataa sauti kwenye maisha yako, kataa hiyo sauti, ihukumu kwa damu ya Yesu, ihukumu kwa damu ya Yesu. Ribo shakata, ndio inyamazishe, inyamaze, ifutike kwa damu ya Yesu Kristo. Inyamazishe, ifutike, ifutike kwenye maisha yako, ifutike kwa watoto wako, ifutike kwenye ndoa yako kwa damu ya Yesu Kristo. Na anasema neno juu ya madhabahu hiyo, nao likafanikiwa kama Bwana hakuliagiza. Nafuta kila sauti, sauti ya mawakala wa giza iliyotamkwa juu ya madhabahu na watoto wa madhabahu ya kwamba mauti, nafuta sauti ya mauti juu ya madhabahu hiyo, juu ya wamama mahali hapa, juu ya watoto mahali hapa, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako. Nafuta kila sauti, sauti ya wachawi iliyotamka, hautainuka wewe, hautafanikiwa wewe. Futa ya sauti, haijalishi amesoma nani, iwe ni mama yako, iwe ni baba yako, iwe ni mkwe wako, iwe ni jirani yako, maadamu ni sauti mbaya, maadamu ni sauti ya laana, hiyo sio sehemu yako, hiyo sio sehemu yako. Inyamazishe, inyamazishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Niambie sitakufa, niambie sitakufa, mimi nitaishi, mimi nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Bwana. Niambie mimi nitafanikiwa, niambie mimi nitainuka. Imeshatakata mandelebosa rikayandelebosoto rababababababa. Nashinda nguvu zote za uovu karabashekete na askari wote wa kipepo kwa damu ya Yesu Kristo. Shinda nguvu yote ya uovu na askari wa kipepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Askari wote wa kipepo kwa damu ya Yesu mliowekwa kusimamia, ninawashinda kwa damu ya Yesu. Askari wote wa kipepo mlioamuliwa kulinda, kusimamia, naita moto uwateketeze enye askari wa kipepo, enye askari wa kichawi mnaosimamia hiyo sauti, hiyo agizo, laani toka mbinguni iwapige, iwafuatie, iwateketeze kwa damu ya Yesu. Moto ushuke, rikapasekete, rikapokosakata, rikepokotokose, rikamakatakata, mase. Rabashanerobosikita rakanandoribosekete. Amuru, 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 amuru. Shetani mawakala wako na wanyang'anya maisha yangu, na wanyang'anya vyote vilivyoruhusiwa kwa jina la Yesu. Ribosakata vinavyonihusu kwa jina la Yesu. Amuru shetani mawakala wake wanyang'anya kwa jina la Yesu vyote vinavyokuhusu, ikiwa ni ndoa inakuhusu, ikiwa ni afya inakuhusu, ikiwa ni uzima inakuhusu, wanyang'anya kwa jina la Yesu, wanyang'anya kwa damu ya Yesu. Shetani na mawakala wake, malaika wa Bwana tunawaachilia, malaika wa moto, malaika wa Bwana tunawaachilia. Nyang'anya kwa jina la Yesu, nyang'anya afya yake, nyang'anya afya yake, achilia afya yake, achilia afya yake, achilia afya yake, nyang'anya afya yake. Raka mantorobo ikasekete, endelea kunyang'anya, endelea kunyang'anya. Raka.
Ndoa yako, waachie huduma yako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunanyang'anya, tunanyang'anya rimosaka vyote vinavyonihusu kwa jina la Yesu, vyote vinavyonihusu kwa jina la Yesu nanyang'anya kwa damu ya Yesu, vyote vinavyonihusu, vyote vinavyonihusu kwa jina la Yesu. Na watuma malaika wa Bwana, malaika wa Bwana kufuatia chochote kilichoibwa kirudishwe kwa jina la Yesu. Tuma malaika wa Bwana, tuma malaika wa Bwana, waende wakarejeshe chochote kilichoibwa kwenye ndoa yako, chochote kilichoibwa kwenye maisha yako. Ndio wakati mdogo, ndio wakati unakuwa, ndio wakati wa ndoa, ndio wakati wa ujana wako. Chochote kiliibwa, chochote kiliibwa na mfalme wa giza, tuma malaika wa Bwana. Hao ni roho watumikao, malaika wa Bwana, tunawaachilia, tunawaachilia. Nenda ukarudishe. Imeandikwa katika Yoeli, sikia Sayuni, nanyi mtafurahi, maana nitamimina baraka, nami nitawarejeshea miaka ya mateso, miaka ya misiba, nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige na palale, ni siku ya kurejesha. Malaika wa Bwana tunawaachilia, tunawaachilia, tunawaachilia. Nenda ukarejesha nafasi yake, biashara yake, kwa jina la Yesu. Ibilisi umeiba, umeiba uchumi wake, umeiba mtaji wake, na kumurejesha, rejesha hiyo mtaji, rejesha hiyo nafasi, rejesha hiyo afya, rejesha kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, rejesha, rejesha, rejesha nafasi zao, rejesha mali zao, rejesha ndoa zao, rejesha waume zao, rejesha wake zao, rejesha biashara zao, rejesha elimu zao, rejesha kibali chao. Rakashekete. Yes, malaika wa Bwana rejesha. Rabashekete. Nataka chochote changu kutumika na ufalme wa Mungu kwa kusudi la Mungu. Sema kwa jina la Yesu, nimechagua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hivyo nakataa vitu vyangu kutumika na mfalme wa giza, bali vitumike na ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu anayeishi, anayeishi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu narejesha roho ya ujasiri, roho ya ujasiri na ushujaa katika Bwana. Narejesha roho ya ujasiri na ushujaa katika Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Narejesha hatima ya maisha yangu kwa upya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya marejesho irejeshe uthamani wangu, uthamani wangu, uthamani wangu urejee kwa jina la Yesu. Uthamani wangu machoni pa Mungu, machoni pa watu, uthamani wangu urejeshwe kwa jina la Yesu. Damu ya urejesho, damu ya urejesho irejeshe karama na vipawa kwa upya katika maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya urejesho. Rejesha uthamani, rejesha vipawa, rejesha karama kwa damu ya Yesu. Narejesha roho ya maombi ndani yangu, roho ya maombi ndani yangu irejee, irejee. Narejesha roho ya kusoma neno ndani yangu, rejea, njoo, njoo, njoo. Narejesha roho ya ufunuo ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Narejesha roho ya utii, roho ya utii na mafanikio ndani yangu kwa jina la Yesu. Narejesha roho ya kibali, roho ya kibali katika utumishi, katika ndoa, katika kazi, katika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Narejesha, narejesha kwa damu ya Yesu. Njoo, njoo, njoo. Narejesha roho ya kumcha Bwana katika maisha yangu. Njoo kwa jina la Yesu. Narejesha roho ya hekima na ufahamu Baraka kwa jina la Yesu. Hebu rejesha kwa dakika chache kitu ambacho umeona kwenye maisha yako kimepotea. Rejesha kwa damu kwa dakika chache. Unaweza ukaenda katika maeneo ambayo nimetamka. Rejesha, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha kibali, rejesha kukubaliwa, rejesha ufunuo, rejesha maombi, rejesha ndani yako. Oh, unasikia kiu ya kusoma neno, unasikia kiu, usikii kiu kabisa. Zamani ulikuwa unafunga na kuomba, ile kiu imeondoka. Rejesha, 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 rejesha. Rejesha, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rejesha afya yako, rejesha nafasi yako, rejesha nafasi yako. Maana imeandikwa, ninakuketisha mahali panapo nafasi, mahali panapo nafasi. Bwana atakuketisha mahali panapo nafasi. Bwana atakuketisha mahali panapo nafasi. Rejesha nafasi yako, rejesha nafasi yako katika roho, rejesha nafasi yako katika roho, rejesha nafasi yako yako, rejesha nafasi yako, rejesha nafasi yako katika damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, malaika wa urejesho wakarejesha sasa, na urejesho wa nafasi yako kazini kwa jina la Yesu. Bwana akupe kibali, nafasi yako kazini, rejesha na rejesha, rejesha kibali. Bwana kuketisha na wafalme, Bwana kuketisha na wakuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Narejesha, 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 malaika wa urejesho. Narejesha, narejesha, narejesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rejesha, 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 rejesha kwa jina la Yesu. Malaika wa urejesho, warejeshe. Karabush. Wakiwa na praise unapita mbele. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa urejesho, kwa urejesho, kwa jina la Yesu. Ninaamuru urejesho, malaika wa urejesho waanze kurejesha chochote kiliibwa siku nilipozaliwa, wakati wa utoto wangu, wakati nikiwa shule, chochote kilichoibwa na ufalme wa giza, naamuru kirejeshwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, piga Yesu makofi.